Shibula Ulyankulu, wilaya ya Ilemela. Huu ni msingi wa msikiti, una upana wa mita 10 na urefu wake una mita 10. Huu msingi huu una urefu wa mita 10 na upana wa mita 10. Kama unavyoona mazingira ya huko ilivyokaa, umezungukwa na kaya tu, kaya takriban 200 kama na 50 zimezunguka maeneo haya ya msikiti. Wana uhitaji wa kupata msikiti.
Ndugu zangu katika imani, sisi tumezunguka hapa, tunatembea kilomita karibia 3 kwenda kufuata ibada. Sasa ndugu zetu mwenye kutushika mkono, msikiti wetu ndio huu hapa. Tumejaliwa kiwanja japo ni kidogo, lakini hicho hicho tujaliwe tupate msikiti hapa, tufanye ibada hapa, watoto wetu wasome madrasa hapa. Inshallah Allah atawalipeni inshallah.
Kwa majina yangu naitwa Hashim Petro Joseph, ni mkazi wa hapa Mwanza. Niko huu mtaa ni mtaa wetu wa Bulyanhulu, kata ya Shibula. Hii eneo ni eneo la msikiti. Sisi kwa tunaomba kama tungeweza kupata wadhamini wakatujengea msikiti kwa ajili ya kuabudu na kuswali hapo kwa ajili ya Allah. Tunachokihitaji kwa sasa, msingi tuliofikia, msingi tumeshamaliza, tunahitaji tafari na mabati na mengineyo ili ya kukamilisha jengo letu.
Anaijenga nyumba ya Allah na Allah vile vile naye humjengea nyumba yake peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, tusifanye ubaili katika hili swala.
Angalau tupate kwanza sehemu ya kuabudia, kwa sababu hii jamii yote haina sehemu ya msikiti. Msikiti pako uende wapi? Mbali kule center. Kwa hiyo tunaomba msaada, tunyanyuliwe jengo ili tupate sehemu ya kuabudia.
Mwenye nafasi yake ya kufanya afanye leo, asisubirie kesho. Maana ya kesho huwezi kujua utaamka vipi, au kesho utakuwa na hali gani, au ndani ya dakika 10 zijazo utakuwa na hali gani.
Tuko kwenye harakati za kutengeneza misikiti, kujenga misikiti, na misikiti yenyewe hiyo tunatakiwa tuijenge sisi wenyewe Waislamu kwa michango yetu na sadaka zetu. Na hii tuweze kuipata misikiti, ndugu zangu Waislamu, inatakiwa tutoe sadaka zetu tufanikishe kupata misikiti, kujenga misikiti.
Shibula hakuna msikiti, Shibula hawana msikiti, hakuna madrasa, hakuna msikiti. Hapo mlimani ambapo ukiwa umesimama juu unaiona airport hiyo chini.
Lutfi Akrabi.